Nimekumisi sana.
Pia.
Yaani umenifanya huko unapotoka nije spidi kwa ajili yako.
Kweli.
Taniua wewe. Mwah. Sikia, kabla yote hebu nikisi kidogo.
Mm.
Yako. Ya. Sikiza nikwambie.
Mm.
Nimepambana sana unajua.
Wewe tena.
Ujue mpaka nimenunua kidari kwa ajili yako. Kuyo kuyo ile. Alafu nikachukua na viazi, nikachanganya na mayai ili mami wangu uje ufurahi. Si ndio?
Kweli.
Nakupenda mami.
Napenda bebe.
Yaani wewe ni mwanamke wangu wa pekee. Nikumbatie jamani. Leo lazima niwe na wewe. Sawa.
Asante bebe.
Wewe. Hivyo unajiona nani rafiki yangu? Eh? Sikiza mwanangu, unajua mimi katika maisha yangu sipendi kabisa dharau. Sawa eh? We boya, hebu lete mzigo. Sikiza we boya. Nachokuomba, naomba uondoke kabisa. Sawa eh? Huo upuuzi unaoleta wewe, huo ni ushamba kizamani. Hivyo wewe unajiona nani yani? Yaani kiasi ambacho wewe unajiamini kabisa unakuja hapa, eh? Wewe hujaona nyumba zote huko. Mpuuzi wewe. Ukaona bora uje kuharibu hapa, si ndio? Na ipo siku yako wewe. Shika, shika.
Basi ulete.
Yale maage, wewe acha mimi nitapika mwenyewe.
Ah, Amina.
Oh.
Afadhali nakuona. Ah, mambo ya sijazoea haya tu.
Mhm. Mambo vipi?
Safi sijui wewe.
Poa.
Sasa Amina, kuna kitu kimoja nataka nikuulize.
Aha.
Kwa sababu huwa sipati picha. Kuhusu ule Wakugima na dada yake.
Ndio.
Saizi ule ugomvi unshe jamaa moja kwa moja. Hivi yule nduguye Wakugima bwanake wanjua?
Eh, namjua.
Nasikia muhuni akababa la.
Hamna, sio muuni muuni kama anavyoongea brother. Ni wa kawaida, sema wewe uni wake, yani tuseme kuvuta sigara lakini hapigi wala kabi wala sio mwizi kiufupi.
Ah, kwa sababu nilisema nije nikuulize. Kwa sababu pale sasa hivi pashakuwa na ugomvi mkubwa. Imfika hadi na nduguye hawaongei.
Ndio.
Sasa kama ni hivyo, mimi nitakwenda zungumza naye ili jambo aliache, kwa sababu mapenzi hayaingiliwi na mapenzi yana nguvu, yaweza akavunja udugu.
Ndio. Kabisa.
Sawa. Kwa hiyo mimi nashukuru kwanza kwa kuniambia hivyo. Nitakwenda nitazungumza naye na yatamaliza haya.
Basi ongea naye maana akazidi sana kumbana. Unajua sisi wasichana kuna muda wa kuchungwa na kuna muda wa kuachwa free, yani kufanya mambo yako.
Hilo ni kweli. Basi sawa, hakuna shida. Nitakwenda chuma dawa mara moja pale, kwa sababu siku hizi wateja alhamdulillah.
Haya, haya.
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 Ila siku hizi nawe kunjaza.
Queen. We Queen. We Queen we. Huyu mpuzi huyu. Yaani huyu biga alichukulia kiwepesi wepesi kabisa yani. Itabidi niwahi kabla mambo hayajaanza.
Wakugima?
Eh.
Ha, vipi?
Bwana we. Unajua pale nyumbani dada yangu ghafla kanitoroka. Mimi nahisi kuna huyu boya atakuwa kwa huyu boya huyu. Ndio maana nataka niende huko huku.
Wakugima, mambo mengine asikumize kichwa. Mtu mke halindwi kama unavyolinda mwenge wa Tanzania.
Ah, no. Sio kwa hili. Wewe bwana wewe songolo.
Ah, yule akina dadake ali waje kule. Masuala mengine sio hasa. Sasa nenda ukamwone dada yako anavyofanywa na ugumba huo.
Hey, hapo. Subiri, we.
Nani kaka lakini.
Sio kushtuana. Ina maana wewe mpumbavu unaniacha mimi kule peke yangu unakuja kwa huyu mpumbavu hapa? Eh?
Hapana.
Hapana nini? Sikiza wewe boya. Hapa mimi naona ngoja tukamalizane huko huko nyumbani.
Hapana.
We. Twende. Puzi wewe.
Jamani.
Alafu wewe sikiza. Masaa kijinga jinga mimi ugasipendagi, sawa eh? Wewe umesema kuniacha peke yangu kule ukaenda kumfuata yule boya. Alafu nimeshakwambia mara kibao. Ah, vuta bange hana swaga. Alafu kwa nini unashobokea wewe? Eh? Kwa nini unashobokea? Wewe kabisa unajipeleka peleka ukateseke teseke. Mpuuzi wewe. Sasa kwa sababu wewe unisikii na mimi ngoja nikuonyeshe kwamba dawa ya jeuri ni kiburi. Mpuuzi. Twende.
Ndio nipo njiani mie naja kwenye hichi kichochoro hapa. Tena naja kwa mbio zote. Ah, hilo selichukua kwa sababu si mahala pake. Ah, sawa, hakuna shida.
Wewe nani?
Ah. Hebu subiri kwanza kidogo.
Alafu
Hebu nipe simu yangu hapa.
wewe babu, nitakuumiza, nitakupiga ndoo, nitakupiga ndoo kichwa, nitang'ata masikio yako.
Hebu nipe simu yangu bwana. Muumize. Hebu pa simu yangu. Hebu pa simu yangu bwana. Hapa wewe unibe hivyo.
Oh, tulia. Wewe.